Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mtu wa rohoni ni mtu aliyejaa tabia za Kristo ndani yake. Tabia za Kristo zinapojaa ndani mwako ndipo zinakubadilisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa rohoni nimesema sio mtu anayeona mambo ya rohoni, sio mtu anayejua kuona, anayeona ndoto, sio mtu anayetafsiri, kwa sababu huko waganga wamo humo, wabashiri wamo humo, wapiga ramli wako huko na wenyewe wako huko, lakini hawana tabia za Kristo. Ndio maana nashangaa sana, mtu ni mtumishi wa Mungu bado ana kauzinzi, bado ana kauongo, bado ana kanini. Huyo sio mtu wa rohoni. Amejiingiza kwenye kundi ambalo sio lake. Na kimsingi tunamrudisha kwenye kundi la watu wa pili, watu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtu wa rohoni, nisikilize. Jambo la kwanza linalotokea kwa mtu wa rohoni ni mtu aliyekutana na Yesu kibinafsi, aliyeokoka kibinafsi. Sio nimeokoka sababu nyumbani kwetu wanasali. No, umeokoka kibinafsi. Yaani uliamua kutoka ndani ya moyo wako kwamba leo nampokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Hatua ya kwanza, mtu wa rohoni lazima apitie hiyo hatua. Kuna watu wana struggle kupiga hatua kwenye maisha yao kiroho kwa sababu wana wokovu wa kundi. Tukisema wote tuache, naye anaacha. Tukisema tumeacha kuomba, naye anaacha kuomba. Bado anaishi kwenye atmosphere ya wokovu wa kundi. Babangu mchungaji, mamangu mzee wa kanisa, mamangu kiongozi wa mama, babangu katibu wa baba, ndio hivyo anaishi hapo. Kwa akimwona baba yuko anatangaza matangazo anasema, "Ya, sisi tumeokoka." Sio kweli. Haleluya. Lazima hatua ya kwanza mtu wa rohoni awe amekutana na Yesu kibinafsi, amempa Yesu maisha yake. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, lazima huyu mtu awe na ushirika binafsi na Roho Mtakatifu. Hey, watu wa Mungu, unajua kubadilisha tabia ya mtu iliyojengwa kwa miaka mingi, aliyoaminisha ni ya kweli, baba na mama walimfundisha, sio rahisi kiasi hicho. Unanielewa eh? Sio rahisi kiasi hicho. Kugeuza maisha ya mtu kabisa. Mtu alikuwa muongo akaacha. Alikuwa mzinzi, ana vimada na vinini huko mtaani kama 7 8, akaviacha kabisa, akaamua. Unafikiri rahisi hivyo jamani? Mnafikiri rahisi hivyo? Haleluya, haleluya. Kwa mtu wa rohoni lazima awe ame-experience ushirika wa Roho Mtakatifu kibinafsi. Maanake Roho Mtakatifu ni sehemu ya maisha yake. Anza na wewe kujiangalia, nimo humu? Labda kwenye kukutana na Yesu nimekutana naye, je, kwenye Roho Mtakatifu nimekubali au bado? Na ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ili afanye kazi kwenye maisha yako lazima uamue kujitoa kikamilifu kwake. Unajua kwa nini watu wengi sana hawapendi kumruhusu Roho Mtakatifu kwenye maisha yao? Kuna watu hapa wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu, lakini utendaji wa Roho Mtakatifu umeshuka chini. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu aingia kwenye maisha yako huwa anageuza kabisa kila kitu kuhusu wewe. Kuna vitu watu wanaogopa kuvipoteza wakimpa nafasi Roho Mtakatifu. Hivi unanielewa? Kuna vitu wanaogopa kupoteza, wanasema we Roho Mtakatifu namjua. Ukisema Roho Mtakatifu karibu hapa, anakuja kubadilisha kila kitu. Mimi sitaki, sijazoea. Jamani, si ndio? Ya. Ukitaka uprove hivi, kijana anataka kuoa, mwambie tu omba. Omba. Omba Mungu akupe mke, uone. Aya. Unajua maana ya kuomba? Kuomba maana yake Mungu akupe anayeona anafaa yeye, sio wewe. Kwenye akili yako ushafundishwa sana. Kuna aina ya mwanamke kwenye akili zako yako unayo. Si ndio? Kuna kitu fulani unakitaka yani. Ukimwomba Roho Mtakatifu hakupi unachotaka. Kwa sababu kwa nini hakupi unachotaka? Sio kwamba ni kibaya, ila unachokitaka kimejengwa kwa namna ya dunia. Mtazamo unao umejengwa kwa namna ya dunia. Maandiko yanasema tugeuzwe, tufanye upya nia zetu. Tusifanishe namna nini? Hakupi unachotaka. Sasa nani anakubali hiyo gharama? Sasa bwana, mimi nitaoa yote, nitapambana naye tu. Nitamgeuza, nitamuokokesha. Unaona nitafanya nini? Sawa, tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu yoyote ambaye ni mtu wa rohoni lazima awe na ushirika binafsi wa kweli na Roho Mtakatifu, na sio wa maigizo, wa kweli. Awe mtu ambaye anakubali Roho Mtakatifu ukisema acha, unaacha. Kuna huduma imetokea mahali, mfano anakuambia ukija kuimba kuna milioni 2 hapa kama sindikiza injili, akwambia usiende, unakaa nyumbani unatulia, siendi. Hivi Roho Mtakatifu kufanya kazi, eh? Yaani kuna wakati anakukatakata mpaka unasema huyu ni Mungu au gaidi, lakini ndivyo anavyokutengeneza mpaka akupate unayemfanania. Alafu unayemfanania sasa anakuexpose kwenye baraka ambazo hukuwahi kuzifikiria kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, hiyo ndio gharama tunataka kuilipa kwenye wokovu. Yesu amelipa gharama kubwa tu ya kutupigwa msalabani. Sisi je, tunalipa gharama gani? Unafikiri rahisi kiasi hicho? Kama unataka Mungu atembee na wewe, kubali kwa 100% kutembea Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Amua kwamba kuanzia leo nitakubali. Roho Mtakatifu kwambia acha hiyo biashara, acha. Usiangalie hela, acha. Akwambia achana na huyo mtu, achana na huyo rafiki, acha. Anajua mwenzako anautazama mwisho akiwa mwanzo, anaelewa. Wewe mtu wa mwili unaangalia tu mambo yanaonekana, huyu mzuri, ana gari, ana gari. Haya. Nenda. Nakwambia lazima uwe mtu wa namna hiyo. Haleluya. Jambo la tatu, mtu wa Roho Mtakatifu, mtu wa rohoni ni mtu ambaye amefikia kiwango cha kuelewa njia za Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Isaya, njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia zetu. Si nasema hivyo? Yes, mawazo yake yako juu. Sasa nisikilize, mtu anayetembea kwenye ushirika na Roho Mtakatifu ana access kubwa ya kuelewa njia za Mungu. Njia za Mungu maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo watu wengine wanayatazama kwa namna hii, wanaujua mlango mmoja tu wa kutokezea, ila mtu wa rohoni anajua milango mingi ya kutokezea. Unanielewa? Mtu wa rohoni ni kama mchawi. Nisikilize, mchawi anaweza hapa anauona mlango hapa. Umepaona hapo? Wewe mtu amuona mlango, wamefunga mlango analalamika. Wamefunga milango, mimi natokaje? Wala yeye halalamiki, anajua pa kutokea pale na paona. Kwa mtu wa rohoni lazima awe mtu wa namna hiyo, anaelewa njia za Mungu. Inapotokea obstacle mbele yake hana shida, kwa sababu anaelewa njia za Mungu. Mungu hajaji kwa njia moja tu. Watu wa mwilini wanapokutana na magumu huwa wanaishiaga hapo, walalamika, oh, maisha magumu, bwana mimi sielewi, lelelele, ametuacha, hawatembelei. Wale kutembea na kufanya wanakusaidia nini? Watu wa rohoni wanajua kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, hajawahi kuniacha, hajawahi kunitelekeza. Nikiumwa nitapona, nikilala njaa nitakula kesho, sijavaa leo nitavaa kesho. Yani it's very, anaelewa njia za Mungu. Mungu anaweza kufanya, maandiko yanasema hivi, ashukuriwe yeye anasema awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tuyaombayo na tuya, kwa kadiri ya nguvu tunayo kazi ndani yetu. Ways of God. Anaelewa njia za Mungu. Mungu anaweza kufanya zaidi unavyojua wewe. Unanielewa? Anaweza kufanya zaidi unavyojua wewe. Wewe kwa sababu ni mtu wa mwilini, unajua njia hii. Kupata hela ni kufanya kazi. Ngoja nikwambie. Kama kuna mtu hapa anaishi kwa kutegemea hela tu, ni mtu maskini sana. Yaani ili wewe ule unatakiwa upate hela tu. Unahitaji, yani ili maisha yako yaende unatakiwa hela tu. Bado wewe ni maskini. Inatakiwa ifike hatua usiishi kutegemea hela, unaishi kumtegemea Mungu. Uhitaji, wewe unajua uhitaji hela sana, unahitaji Mungu. Unafahamu mtumishi wa Mungu? Unamhitaji nani? Uhitaji hela. Shida yako unakimbilia sina hela, sina hela. Mungu unaye? Kabla hujakimbilia kuomba sina hela, ujiulize una Mungu? Mungu aliyeumba mbingu na nchi, maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali yake, unaye huyo? Unakimbilia kwa sina hela, sina hela, sina hela. Unaye Mungu? Ukiwa na Mungu anaweza kukulisha kama alivyomlisha Musa, alivyomlisha Elia, alivyoshaona Israeli mana jangwani. Come on. Wana wa Israeli walikuwa sikiliza, wametoka Misri, wameenda wamefika Kanaani. Mtu anayeelewa njia za Mungu, Musa akasema tulieni. Akamwambia Mungu analia, akasema waambie wasinilie. Chukua fimbo yako, nyosha baharini, bahari hiyo wakapita. Wakafika mbeleni, wakasema oh, sisi tunataka nyama, tunataka sisi. Akasema tulieni. Akaleta upepo mwingi kuleta kwale, wakala nyama mpaka zikawa kifu. Jamani, sasa fikiria, wangesema tuondoke na ng'ombe zetu kwa sababu kule jangwani hamna ng'ombe. Zingevuka bahari ya Shamu zile ng'ombe? Zile ng'ombe zingevuka bahari ya Shamu. Wangesema kila mtu aondoke na kutenga la kuku aondoke nalo, wangefika nalo kule jangwani. Mtu wa rohoni anaelewa njia za Mungu. Ndio maana Musa hakuwahi kulalamika hata siku hii. Wakilalamika aenda kumwambia Mungu. Wakilalamika aenda kumwambia nani? Anaelewa njia za Mungu. Mungu hajawahi kushindwa. Ngoja nikwambie, Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa. Nataka uelewe hii sentensi, Mungu hajawahi kushindwa. Nimewahi kusema hapa, Mungu hajawahi kumdisappoint mtu. Never ever forever. Hajawahi. Wewe tu ndio unazingua zingua. Mungu hajawahi kumdisappoint mtu. Hajawahi na hata kuja.
Wewe ndio uko serious. Dhambi kidogo, mara umetubu, umeendelea mbele, umeacha. Unajua madhara ya kufanya dhambi? Kufanya dhambi na kurudi kutubu kutubu, unajitengenezea usugu wa kiroho. Unakuwa na vilaka vilaka. Yaani umevaa nguo mpya ila ina vilaka vilaka. Haipendezi, ni mpya haipendezi. Uongo kweli? Haipendezi. Dhambi za marudio sana zinapunguza ujasiri wako mbele za Mungu. Hata kama umetubu kweli, lakini yani kuna wakati unasema mimi ya mimi na mimi nimezidi. Unaona? Unapata assignment ya kimungu, unapata hofu, unakuwa huna ujasiri. Bwana asifiwe sana. Amua mara moja kumtumikia Mungu. Haleluya. Jambo la tatu nimesema ni mtu anayeelewa njia za nani? Za Mungu. Jambo la nne ni mtu aliyeamua kuchagua kuwa chini ya utawala wa Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Hii ni kama ile ya pili. Lakini inasema ni mtu aliyeamua kuwa chini ya utawala wa neno la Mungu. Watu wa Mungu, hakuna namna Mungu anaweza kusema na wewe nje ya neno lake. There is no way. Hakuna namna. Ukimisi neno la Mungu, umemisi sauti ya Mungu. Hakuna namna Mungu anaweza kusema na wewe nje ya neno lake. Ndio maana mtu yoyote anayesema Mungu ameniambia huwa tunamleta huku. Neno la Mungu linasemaje kuhusu ambacho amesema? Haleluya. Oh, nimeona maono utakufa, ile yalikuwaje, anaelezea, anasema okay. Neno la Mungu linasemaje kuhusu watu wanaona maono ni watu aina gani? Kwa sababu ukiyapima maono, ndoto, si nini, nabii zote ukizipima kwa neno la Mungu unaona zinafeli. Sijasema usione maono wala ndoto, sijasema hivyo. Ila huwa tunapima kwa neno la Mungu. Na ndio maana mtu atatutabiria maneno gani ya laana tunaga shida, kwa sababu neno la Mungu halijasema hivyo. Umeelewa? Halijasema hivyo. Kwa mimi naishi neno la Mungu linavyosema. Kama mtu amekutamkia neno la ajabu, usipate shida. Neno la Mungu linasemaje kuhusu wewe? Haleluya. Oh, wameniambia watanilaani nini, watani. Maandiko anasema mimi nimebarikiwa baraka za Ibrahimu. Yeyote atakayenibariki mimi atabarikiwa, na atakayelaani mimi atafanya nini? Shughuli imeisha hapo. Laani unavyolaani, vua nguo, luka luka, silaaniki. Basi hivyo tu. Sasa sisemi hivyo kwa sababu najua hilo andiko. Hilo andiko limekuwa kweli na halisi ndani ya moyo wangu kiwango ambacho huwezi kulibadilisha. Unaelewa mtu wa Mungu? Hapo ndipo tunapofeli. Tunajua maandiko mengi kwa kichwa ila hajawa halisi kwenye moyo wetu. Si unanielewa? Unanielewa? Ni sasa na mtu ambaye anakemea pepo huku analiogopa, unafahamu? Anajua kwamba Yesu anaweza kuponya. Ila kwa jina la Yesu, nyie mshikeni vizuri, kwa jina la Yesu toka. Huyo mtu ni kweli kwamba Yesu anaweza kufanya, ila uhalisia kwamba yeye ndani mwake kuna Yesu haujawa vizuri. Na ndio maana anaogopa. Hawezi kuona matokeo. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu wa rohoni ni mtu ambaye ameamua kwa makusudi kuwa chini ya utawala wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Natamani asubuhi ya leo uanze kujitazama, wewe ni aina gani ya mtu katika aina tatu za watu. Wewe ni mtu wa asili au mtu wa mwilini au mtu wa rohoni? Maisha yako yanaongozwa na Mungu au unajiongoza mwenyewe? Roho Mtakatifu umempa nafasi gani kwenye maisha yako? Je, ni kweli unaelewa njia za Mungu? Mara ngapi umelalamika kuhusu maisha yako? Mara ngapi umekata tamaa? Mara ngapi umemlaumu Mungu? Kuna watu wamlaumu hadi Mungu. Mimi bwana singezaliwa kwenye hii familia, maana unafanya Mungu kuwa mjinga kukuweka uzaliwe hapo. Alikosea. Si ndio maana yake? Watu wa Mungu wenu waambieni ukweli. Mungu aliyekuumba anakujua sana. Sawa eh? Anajua kwa nini wewe umezaliwa kwenye familia, hata kama ni familia duni, anajua kwa nini. Na hakukuumba uwe maskini, ni wewe ndio hujaelewa. Hajakuumba uteseke, ni wewe ndio hujaelewa. Muelewe Mungu. Bwana asifiwe sana. Tumeona watu ambao Mungu amewageuza dramatically from nowhere, wamebadilika. Kwani wewe ni nani Mungu asikubadilishe? Hujaelewa tu. Unatafuta vitu ambavyo hutaki kuvitafuta. Kuna vitu vinakuja kwenye maisha yako. Maandiko yanasemaje kitabu cha Mathayo? Utafuteni kwanza ufalme wake na haki, hayo mengine mtafanya nini? Mengine si mnayajua? Yataje sasa? Maandiko yanasema mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Watu wa rohoni wana sifa hizi nne hapa tumezitaja. Wana hizi sifa nne. Kama haupo hapa bado hujawa mtu wa rohoni.
Na ndio maana ya vikiinuka vitu unaanza kukasirika. Ndio maana kuna watu huwapendi. Ndio maana kuna watu nawachukia. Ndio maana kuna watu nawadharau. Unasema mimi nimeokoka. Si tumeokoka, hujaokoka bado. Bado Yesu hajafanya badiliko ndani yako. Bado huwezi kufurahia wokovu. Bado huwezi kuona raha ya kuwa na Yesu. Ngoja nikwambie, mpaka utakapoamua kwa 100% kikamilifu kwamba nataka nijitoe kwa Yesu kwa 100%. Yesu, badilisha chochote kwenye maisha yangu ambacho nakiona kiko sawa. Jana nilisikia maombi ya mtumishi wa Mungu pale kwa nguvu sana ndani mwangu. Anasema nifinyange Bwana, nifinyange. Nikaanza kusema hii inamaanisha nini? Unajua unaweza kutamba naomba maombi nifinyange, alafu at the same time bado natamani kuwa vile vile alivyokuwa. Yaani kikombe kinasema nifinyange, nifanye kuwa sahani, ila bado kinataka endelee kubebe uji. Hivi umenielewa? Umeelewa? Haleluya. Chujio linasema nifinyange, nifinyange, nifanye kijiko, ila bado nataka niendelee kuchuja. No. Kama unamwambia Mungu nifinyange, kubali ya kufanya vile anavyotaka na aweke kile anachotaka. Watu wengi wako hivi walivyo ni kwa sababu hawajaamua kwa 100% kujitoa mbele za Mungu, kujiachilia mbele za Mungu, kumwambia Mungu nibadilishe. Hawajaamua, bado hawajaamua. Bado wanakuja, wanaenda, wanarudi, wanafanya, wanaacha, yani bado wako katikati kwamba niende kanisani au nisiende, ngoja niache. Niimbe au nisiimbe, ngoja niache. Niokoke au ngoja niache. Au hii dhambi nitatubu tu. Yani wako hivyo. Nataka uamue asubuhi ya leo kwamba nataka kuwa mtu wa rohoni. Kama hujaamua, na kuhakikishia, sikulaani wasikuombee mabaya, huwezi kubadilika. Ni principle ya kimungu, lazima uamue. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mama unaona kuna mambo yako sawa kwenye watoto wako, unatakiwa uamue kwamba Mungu, watoto wangu nimewachapa, nimewaambia vya kutosha, hawajanielewa. Sasa naamua kuwaleta kwako, nawaleta kama walivyo, hebu shughulika nao. Naamua mimi kama mama yao. Ulivyoleta watoto wako, uletea wewe mzigo Mungu, uletea wewe mzigo, wewe laana kwangu, uniletea kama baraka kwangu, kwa vizazi vyangu. Hawa watoto sikubali waendelee kubaki hivi. Mungu, naamua kujitoa kwako. Maisha yangu nataka watoto wabadilike. Utalaumu watoto wa siku hizi mabaya na shida kama baba yao. Unaona shida hiyo? Kama baba yao, yaani shida tupu. Haya, atabaki hivyo hivyo. Si unasema kama baba yao. Amua. Bwana asifiwe sana. Amua. Nataka wainuke vijana leo waamue kwamba nataka nijitoe kwa Yesu. Ngojeni niwaambieni, Yesu watu wa Mungu anatafuta watu ambao watamwakilisha hapa duniani. Anatafuta watu ambao watabeba msalaba wake. Anatafuta watu ambao wataendeleza kazi yake. Anatafuta watumishi walio serious. Anatafuta watu wa kuwatumia kwenye ishara na miujiza. Anatafuta watu wa kuwatumia kwenye utumishi mkubwa kwa ajili yake. Anawatafuta watu kama hao. Hajawapata bado. Bado tupo hafu. Tunataka Yesu, tunataka dunia. Tunataka kuja kanisani, tunataka tuende disco. Tunataka tutulie, tunataka na umbea. Tunataka dhambi, tunataka na utakatifu. No, amua. Haleluya watu wa Mungu. Amua kikamilifu kwamba nataka nimpende Yesu. Nataka nimpende Yesu mimi. Nimeteseka vya kutosha. Nataka nimpende Yesu. Nataka nimpende Yesu. Nataka nimpende Yesu tena. Nataka nimpende Yesu tena. Nataka nijitoe kwa Yesu tena. Nataka nimpende Yesu tena. Tena na tena nampenda. Na kesho nitampenda. No matter nini kitatokea, nitampenda Yesu. Nimepata kazi sijapata, nitampenda Yesu, nitamsaliti. Nimepata kazi nzuri, nitampenda Yesu, nimemsaliti. Nitakuwa na fedha, nitampenda Yesu, nitamsaliti. Chochote kitatokea, nitampenda Yesu, sitamsaliti. Amua, afu uone kama Yesu atakudisappoint. Uone. Yaani hapa ni sasa Mungu anakuangalia, mwanangu nachelewa wewe. Njoo. Unajua kuna katoto kazuri umekanunulia zawadi, nakwambia njoo, kanazunguka nje. Unajua? Njoo nimekuletea zawadi, kanazunguka nje. Takuja kiki kiki, kanazunguka zunguka. Yaani unakaonea huruma, kangejua kama kuna zawadi nzuri, kangekuja. Mungu ndivyo anavyokutazama. Haujaamua. Bwana asifiwe sana. Mtu yote aliyeamua Mungu anamtumia. Asubuhi nilisema hivi, maandiko yanasema hivi, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Sawa? Wewe hapo, si unaona tumejaa hivi. Ukienda kule Shimla ndege watu wamejaa kanisani. Ukienda Marekani watu wamejaa kanisani. Mungu anasema hawatoshi. Hawatoshi, ni wachache. Unajua kwa nini wachache? Sio kwa sababu ni wengi, ni kwa sababu hawataki. 90% au 80% walioko humu ndani hawataki kumtumikia Mungu. Hata kama wanataka faida zao binafsi. Hawataki. Yaani wapo lakini hawataki. Yani anyway, wakinipa nafasi nitafanya, siponipa basi sio mbaya. Anyway, ya unajua ya sio mbaya. Ya, yani wana take it easy. Natamani ujione kwamba Mungu anakuhitaji.
Bwana asifiwe sana. Ujione kwamba Mungu anakuhitaji. Ujione kwamba wewe sasa uanze kubadilika kutoka kuwa mtu wa mwilini. Acha mambo ya mwilini. Maandiko yanasema hivi, watu wa mwilini ni watoto. Mmenielewa? Ni watoto. Can you imagine? Kwa jirani yako pale kuna mgonjwa miaka mingi na unamwangalia, unampaga pole tu. Hujawahi hata kwenda siku moja kumwambia neno la Mungu, hata kumwombea. Unasema mateso tuliumbiwa wanadamu. Unajua watu wanasema kauli. Tuliumbiwa nini? Hujafa hujaumbika. Ndio maana tunaongeaga mateso binadamu ndio hivyo bwana. Yetu sote ya magonjwa. Ameokoka huyo anasema hivyo. Yetu sote ni magonjwa. Yakikuvamia unaweza kukimbia, unakemea shetani gani tena? Wewe umesema yetu sote. Ndio amekuja. Haleluya. Unaweza kugundua kwamba mtu hivyo bado ni mtu wa mwilini. Bado anatazama mambo kama watu wa dunia wanafanya nini? Wanavyotazama. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa ni watu wa rohoni. Sijasema mtu wa rohoni ni mtu anayehubiri, nisikilize. Mtu wa rohoni sio mchungaji wala sio mwinjilisti wala sio anayehubiri. Mtu wa rohoni ni mtu aliyebeba tabia za Kristo ndani yake. Anapotokea tu watu wanajua huyu ni mtu wa Mungu. Anapoongea wanajua huyu ni mtu wa Mungu. Wewe watu kule mtaani wanakujuaje? Kule shuleni wanakujuaje? Wanajua ni mtu wa Mungu, wanajua ni mtu mwenzao. Angalia. Kwa sababu maneno anayoongea bora hata wa dunia. Can we imagine mtu ameokoka kabisa, kwenye simu yake ana Bongo Flava na anacheza. Imba tenzi nyimbo 112 haijui. Ila muulize jana wimbo gani umetoka, anajua. Wa dunia. Mngeza kuimba tenzi lango lango anaitikia tu lango ndi, anajua kwenye verse. Ila kwenye zile nani hawezi. Alafu anasema Bwana nitumie kwenye huduma yangu. Labda Bwana shamba, ila sio Bwana Yesu. I'm telling you. Unajua watu wa Mungu, niongee. Yesu gharama aliyoipa msalabani kwa ajili yetu ni kubwa sana. Gharama aliyotuachia sisi ni kujitoa tu. Anafanya kazi, ufanyi wewe kwanza by the way, anafanya yeye. Uko tayari kujitoa kwa ajili yake? Uko tayari kuacha mambo yote kwa ajili ya Yesu? Yeye anataka uache kila kitu kwa ajili yake. Uone atakavyokutumia kwa namna ya ajabu. Wote bado tunahitaji kwenda mbele. Wote tunahitaji bado kujitoa. Wote tunahitaji kujitoa kwamba Yesu naanza upya leo. Natamani mchana leo umwambie Yesu naanza upya. No, nimekuwa mtu wa mwilini sana. Nimefikiri mambo ya mwilini sana. Wewe unajua unateseka kwa sababu bado unajitafutia mwenyewe riziki zako. Unajitafutia mwenyewe mambo yako. Ndio kinachokutesa. Yaani kinachokutesa ni kwa sababu wewe bado unataka kujiokoa. Biblia inasema hivi, anayejiokoa nafsi yake atafanya nini? Ataiangamiza. Anayeiangamiza atafanya nini? Neno la Mungu limesema, sio mimi, usinichukie, limesema hivyo. Kama bado unajitetea sana kwenye maisha, kama unajitetea sana, huwezi kwenda popote. Hebu amua kwa 100% kwamba Mungu, mimi niko hapa. Wewe unayajua maisha yangu, unajua kuingia kwangu na kutoka kwangu. Ukiniacha wewe basi, ila mimi nitaamua kwa kwako, nimeamua kwa kwako. Full stop. Siku moja nilikuwa naomba, nikamwambia Mungu, hili jambo hakuna mtu anayeweza kunisaidia. Usipofanya wewe basi mimi naibikia hapa hapa. Nilimwambia Mungu, hii issue Mungu hii hakuna anayeweza kufanya. Nina wazazi najua hawawezi, na marafiki najua hawawezi, mimi mwenyewe ndio siwezi kabisa. Kama Mungu utanyamaza basi. Ila mimi kwa sababu unajua hata Mungu asipofanya, hata ukimwacha unafikiri anapata hasara nani? Nikamwambia Mungu, mimi wewe bado ni Mungu tu. Nitaendelea kukupenda. Kama ulinipa mengine, usiponipa hili basi umeamua. Ila najua ni mapenzi yako nipate haya yote. Nakushukuru. Asante. Ila mimi naendelea kufanya nini? Kuchagua wewe. Mungu hawezi kukudisappoint. Ukifika hapo, sio uigize kama nilivyofanya mimi, uwe serious. Mungu hawezi kukudisappoint. I'm telling you, kuna vitu tunavihangaikia mtumishi wa Mungu ndio vinavyokutesa. Haujaamua kujiachilia kwa Mungu kwa 100%. Hebu naomba usimame mahali ulipo.